Tu twende tu twende ndugu yangu.
Mimi Mtengano George Mwaliba, msimamizi wa
Hawa jamaa tunawadelay sana. Basi tu basi, kama mic
uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 28 mwaka 2020 katika jimbo la Magu, nimewaiteni ili kuwajuza matokeo mara baada ya taratibu zote kukamilika na hatimaye kufanya majumuisho ambayo tumemaliza hivi punde.
kwa hiyo ameshaanza mic anayo yeye. Yaani mimi mic siwezi kumnyang'anya, tumedelay muda mrefu sana kitu.
Ndugu wananchi, kwanza kabisa napenda kuwafahamisha kwamba katika matokeo nitakayoyatoa hapa, jana tarehe 28, wasimamizi wasaidizi katika kata zote 25 za Magu waliweza kutangaza matokeo katika kata hizo 25, na matokeo ni kwamba Chama cha Mapinduzi kilishinda kata zote 16 ukijumlisha pamoja na kata 9 ambazo walipita bila kupingwa. Lakini pia kwa uchaguzi upande wa wabunge katika jimbo letu la Magu kulikuwa kuna vyama vitatu vinashindana ambavyo viliweka wagombea wake. Kulikuwa kuna chama cha ACT Wazalendo na kulikuwa kuna chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na chama cha Mapinduzi. Ndugu wananchi, matokeo ni kama ifuatavyo. Kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi namba 69 kifungu kidogo cha kwanza kipengele D kinasema kwamba msimamizi wa uchaguzi atatoa matokeo na kumtangaza mshindi ambaye amewashinda wagombea wote walioshiriki. Lakini pia kanuni hiyo ya 69 kipengele cha pili inasema kwamba baada ya kufanya hivyo tutamkabidhi hati ya ushindi ambaye atakuwa ameshinda. Basi naomba kutoa matokeo kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, idadi ya wapiga kura walioandikishwa ni 190,783. Idadi halisi ya waliopiga kura ni 158,106. Idadi ya kura halali ni 157,407. Idadi ya kura zilizokataliwa ni kura 699. Katika muktadha huo sasa, matokeo yako kama ifuatavyo. Mgombea kutoka chama cha ACT Wazalendo ndugu Sospeter Lushanga aliweza kupata kura 2953. Kura hizo ni sawa na asilimia 1.87. Mgombea wa chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Reginald Kwizera, yeye aliweza kupata kura 14,479. Hiyo ni sawa na asilimia 9.1. Ndugu wananchi, mgombea wa Chama cha Mapinduzi ndugu Kiswaga Bonaventura Desteri amepata kura 100,039. Kura hizo ni sawa na asilimia 89. Kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ninawapongeza wagombea wote walioshiriki katika kutekeleza haki yao ya msingi ya kikatiba na kuonyesha uzalendo na kuwa tayari kutumikia jimbo lao la Magu. Kama nilivyosema hapo awali ni kwamba kanuni hiyo ya 69 kifungu kidogo cha pili inataka tumkabidhi mshindi hati ya ushindi. Hivyo basi ninaomba ndugu Bonaventura Desteri ajongee ili tumkabidhi hati ya ushindi.
Uchaguzi wa rais na wabunge wa mwaka 2020 na mkabidhi ndugu Kiswaga Bonaventura Desteri wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa mujibu wa kifungu cha 81A na kifungu kidogo cha B cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343, ambaye amechaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Magu katika wilaya ya Magu katika uchaguzi uliofanyika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020. Naomba kumkabidhi. Hongera sana. Basi wananchi, niwashukuru sana kwa kufika kwenu hapa. Ni pamoja na hiyo tumefanya pia uchaguzi wa rais umefanyika, lakini matokeo hayo yatatangazwa kwa mujibu wa sheria na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa mujibu wa sheria, nafikiri wito wangu kwenu kuja kusikiliza matokeo kwa nafasi ya ubunge imeishia hapa, pamoja na yale ya udiwani ambayo yalitolewa jana na wasimamizi wasaidizi. Asanteni sana na watakia kila la heri. Mwenyezi Mungu awabariki nyote.
Na mtazamaji, sasa kushuhudia na kusikiliza matokeo moja kwa moja ya mgombea ubunge jimbo hili la Magu, ambapo sasa ameshatangazwa rasmi mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi Bonaventure Kiswaga ameshinda katika uchaguzi mkuu huu, na sasa tayari ameshakabidhiwa hati maalum ya kumtambua kuwa mshindi katika chama kupitia Chama cha Mapinduzi.
Kwanza mimi Kiswaga Bonaventura Desteri, mbunge wa jimbo la Magu kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwanza naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anayenemesha neema mbalimbali na hata akaniwezesha leo kukabidhiwa cheti cha ushindi kama mgombea ambaye nimeshiriki kwenye uchaguzi huu.
Na tuzungumze kidogo na naye tumsikilize atupe kidogo hebu tuwe
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Napenda kuwashukuru wananchi wote wa Chama cha Mapinduzi na ambao si wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya wanamagu wote, kwa kadri ambavyo tangu nilipoanza kampeni zangu kule vijijini waliandaa mikutano wao wenyewe na walijitokeza kwa wingi. Nawashukuru sana kwa sababu bila kuwepo wao, maana yake kwamba wasingeelewa nini tunahitaji kuwatumikia. Kwa nawashukuru sana wananchi wa Magu, wana CCM na wapenzi wa CCM na wasio wapenzi, kwa sababu mimi sasa nimekuwa kiongozi wa wote. Kiongozi unapokuwa kiongozi, wala huwezi kutazama chama chako pekee. Sasa unakuwa kiongozi wa wananchi wote. Lakini pia nawashukuru sana wananchi kwa kunichagulia madiwani wote, madiwani 25, kwa sababu kazi ya mbunge ni chombo cha wananchi kuwasemea katika bunge pamoja na serikalini.
Twende tukamsikilize mshindi ambaye amepata fursa kuchaguliwa rasmi na wananchi na kuwa mbunge wa jimbo hili la Magu.
Lakini kazi ya diwani ni chombo cha wananchi cha kuwasemea kwenye halmashauri, na ndio wanaoandaa mipango ya bajeti kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Nawashukuru sana wananchi kwa kuniletea madiwani wote 25. Naamini kwamba nitafanya kazi vizuri na nikiamini kwamba tutashikamana kikamilifu kuhakikisha kwamba wananchi tunatatua kero zao. Wengine wako hapa na wengine wako kwenye makata yao wakiendelea pia kushirikiana na wananchi. Nawashukuru sana wananchi wa Magu kwa kweli, kwa kura nyingi ambazo mmempatia Mheshimiwa Rais. Kwa kweli Magu, Mheshimiwa Rais ametufanyia mambo makubwa hayaelezeki. Ametatua kero nyingi ambazo zilikuwa zimeshindikana kwenye wilaya yetu ya Magu, lakini yeye pekee, yote ambayo yamefanyika ni kwa sababu Mheshimiwa Rais alitupenda wana Magu, sababu Mheshimiwa Rais anawathamini wana Magu, na kwa sababu Mheshimiwa Rais anawathamini wanyonge. Kwa kweli nawashukuru sana wana Magu, mmetupa heshima, mmempa heshima Mheshimiwa Rais. Kwa kweli kura alizopata kwake, kura ambazo zimepatikana kwake ni halali yake kabisa kabisa. Amefanya kazi kubwa na naamini ataendelea pia kutusaidia watu wa Magu. Mimi si kitu bila Mheshimiwa Rais, mimi si kitu. Yeye ndiye anayekusanya fedha, yeye ndiye anayesimamia fedha zote za serikali, Yeye ndiye anayeangalia wapi niweze kuwasaidia ili wananchi waweze kuondokana na matatizo walionayo. Tunayo matumaini kwamba kwa kura mlizompa, tukimpelekea haja zetu atazisikiliza na atafanya kazi. Nawashukuru watu wote, nawashukuru wasimamizi wote, mmesimamia kwa haki na uhuru kabisa. Najua mmekesha mkiwa mnahakikisha kwamba mnajumuisha kura zetu mpaka leo matokeo yametokea. Tume ya uchaguzi ambayo ilikuwa ikisimamiwa na mkurugenzi, wote nawashukuru sana kwa sababu mna siku nyingi ya mjalala kwa ajili ya maandalizi haya. Sisi hatuna cha kuwalipa, bali tutawalipa maendeleo. CCM oye!
Kazi ambazo wamesimaliza baada tu ya kutangazwa kwa mgombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi Bonaventure Kiswaga
CCM oye!
katika jimbo hili la Magu. Lakini twende tukazungumze na wananchi wengine wamepokeaje matokeo haya, wao wanasemaje baada ya kazi kubwa walioifanya hapo Agosti 28 mwaka 2020 ya
Ndugu wananchi na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, kwa muda huu tutamchukua mng'ari wetu, mshindi wetu wa ubunge, tutampeleka kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi tukipitia barabara hii hapa stendi watuone, alafu tuingie pale ofisini ambapo mwenyekiti wetu wa chama na mheshimiwa mbunge na aliyekuwa mkurugenzi wa uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi watatuambia mawili matatu.
unajisikiaje sasa
Tutaongozwa na gari la matangazo, lakini kama kawaida yake alivyokuwa akifanya mazoezi ya kukimbia na kutembea, atakuwa anaenda kwa mguu.